Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kuwakusanya tu watoto, kuzalisha zalisha tu wewe. Huoni haya?
Una matatizo gani?
Mbona tangu Dandindindi alivyofika mnazozana zozana?
Dada, hujawahi kuona matumizi ya bunduki kwa watu, lakini leo hii inatumika kwako.
Sasa mimi nilikuwa sijakufa kwa taarifa yenu. Na kama mngekuwa ndugu wazuri mngekuwa mshamuuliza tuonyeshe kaka yetu amekufa kaburi liko wapi. Hamkuwa na kitu kama hicho.
Sasa nachoomba Shaka Zulu akija, naomba tusigombane kama ambavyo tunavyokuaga mimi na wewe, tuongee kistaarabu, sawa?
Sawa.
Karibu.
Mimi nasikia kwa umeniita. Niko bustani huko naangalia angalia nyanya zetu nini. Tena shughuli ya kufanya.
Tuna wageni.
Ah.
Shaka.
Yomba yomba.
Shaka Zulu. My dear friend. You're welcome.
Yeah, Asante sana.
Karibu sana. Umepajuaje hapa?
Ah.
Karibu sana. Kwani umenikumbuka mpaka umenitafuta?
Eh?
Tangu najua tangu nitoke kwa Morgan hatujaonana. Eh?
Hapa ndio nyumbani eh?
Eh, kumbe umenitia mgeni.
Kwani unamfahamu huyu?
Yeah, he's my friend. Na ndio amekuwa akinipa company tangu niko kule kwa Morgan, sijui uko wapi. Ndio amekuwa kidogo akiniliwaza rafiki yangu. Eh?
Rafiki yangu sana.
Karibu sana, karibu sana.
Muda mrefu sana. Asante.
Yeah, tangu tukiwa vijana, sio hapana. Oh, ugeni baraka kubwa sana hii mke wangu. Yeah. Kwa hiyo ni kuintroduce au unamfahamu?
Eh?
Unamjua?
Eh.
Okay. Mnafanya watu biashara ni?
Ah ah.
Yeah.
Yaani huyu ndiye mtu ambaye nilizaa naye huyu binti.
Eh?
Yaani huyu bwana ndiye mwanamume ambaye mimi nilizaa naye huyu binti.
Eh.
Kwa hiyo nikaona sio vibaya nimwite ili umjue, kwa sababu kama mtoto ulishamuona na nilikwambia kwamba kitu gani kilitokea mpaka kufikia mimi kuwa na mtoto. Kwa hiyo ni vizuri pia umfahamu mwanamume ambaye mimi nimezaa naye, lakini sikuwa najua kama ni mtu ambaye unamfahamu.
Bwana, nataka kuchanganyikiwa sielewi. Huyu mtoto umezaa na Shaka? Na Shaka Zulu? Melissa mke wangu unapenda sana kunitania wakati mwingine. Usinitanie bwana, huyu rafiki yangu, let me introduce you to him. Huyu ni Shaka Zulu, ni mfanyabiashara, ni mtu wangu wa karibu sana. Amekuja hapa kunitembelea kunitafuta. Eh?
Sitanii mume wangu. Nachokwambia ni kweli na ndio kiko hivyo na hakiwezi kugeuka.
Really?
Huyu ni Shaka Zulu na ndiyo mwanamume ambaye nimezaa naye huyu mtoto.
Dr. Lucas, una matatizo gani?
Karen,
Ndio mimi.
Kupenda kote, kuhudumia kote, matunzo yote, kulelea watoto wa kwao yote, kulipa chuo kote, Lucas imekuwa zoba.
Wewe Dr. Lucas wakuwa zoba?
Ninachokiamini mimi ni subira yangu ndio imeniponza. Yes.
Kuna kitu kibaya kama hichi ambacho kimenitokea. Hivi kweli najaribu kujiuliza, shida ni vaa yake alivyokuwa anavaa, pengine shida ni tembea yake maskini, kwa sababu hata gari hana, anatembea kwa miguu. Shida ni yani, alifuata nini kwa yule jamaa?
Dr. Lucas, mbona nakuelekea ni kubaya ndugu yangu? Hizi sentensi vipi? Mbona sikuelewi?
Karimu, wewe bado ni mdogo sana, na inaniuma sana kujikuta na kushirikisha kwenye vitu ambavyo ulikuwa ustahili kuvijua. Lakini swali langu mimi ambalo bado linaniumiza kichwa, Dr. Lucas, ni nyumbani nilikuwa siwezi kutimiza majukumu yangu, ni chumbani nilikuwa sina uwezo napo, lakini maskini ya watu nimejitahidi, nimenunua kitanda kizuri, nimenunua godoro kubwa, maskini kutoka chini liko hapa, eh? Nimejitahidi, nimenunua kila kitu alichokuwa anataka. TV maskini ilikuwepo ndogo, nikasema hapana, nimeweka kubwa zaidi. Kweli
Anachongea huyu Melissa ni kweli?
Ya. Ni kweli. Ya, ni kweli.
What?
Kweli.
Wewe?
Ndio. Kitu kingine nilikuwa sijui kabisa kama wewe na yeye.
Shaka Zulu. So you mean wewe ulikuwa na mke wangu?
Mzee, sikujua. Kweli sikujua. Ni muda mrefu sana.
Melissa. Melissa, unatembea mpaka na marafiki zangu sasa. Nini unafanya hivi Melissa? Ni kitu gani tunafanya lakini? Eh?
Hebu naomba unisikilize.
Melissa.
Na mimi pia nina haki ya kuongea. Mimi wakati nakutana na yeye, mimi nilikuwa sijui kama ni rafiki yako. Sawa? Alafu kwani urafiki ni udugu? Urafiki kitu kingine na udugu kitu kingine.
Shaka wanawake wote huko kuona nafikiri mpaka umekuja mpaka kwa shemeji yako. Huyu shemeji yako. Eh?
Hapana, mzee Yomba Yomba, hapana. Wewe angalia tu umri wa mtoto. Eh? Ni siku nyingi sana. Kwanza naomba radhi. Ni kitu ambacho kimeshatokea, kwa hiyo afu ni muda mrefu sana unajua eh? Mimi naomba radhi kwanza kwa kitu kama hiki. Ila mimi naomba tutafutane tuongee kwa kirefu zaidi.
Sharon kunifanyia mimi hivi? Sharon, why? Nini nimekosa? Basi bora angekuwa ni huyo Sharon tukaanza jana kufanya haya mambo. Cecilia akafanya, kaondoka, tuko chuo. Kaja Brenda, kafanya, kaondoka. Na Sharon naye. Why?
Japo mimi mdogo, lakini naweza kukupa mawazo wewe. Nikakusaidia. Sharon sijui nani, sijui nani. Mimi usielewi unaongea nini. Niambie tatizo lako ni nini? Hata mimi Karen ninaweza kukusaidia wewe.
Tatizo ni mawazo ndio yanagonga kichwani mwangu, lakini pia maumivu yanautawala moyo wangu. Naumia sana. Mchumba wangu Sharon alichokifanya ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Sasa hivi nachokwambia, sina mtu. Naamini tunakoelekea maisha yangu na mpenzi wangu mkubwa atageuka kuwa sigara na pombe. Sinywi pombe mimi, sivuti sigara, lakini watageuka kuwa ndio wapenzi wangu wakubwa. Wanawake ni viumbe dhaifu sana, inajulikana. Hata wakati najifunza najua wanawake ni viumbe dhaifu. Lakini wanawake ni tunda zuri na ni tamu ambalo linafaa kuliwa. Lakini ni tunda dogo sana ambalo muda wowote linaweza likaoza. Na likioza harufu yake huwa inatambaa kwa kasi, inaingia kwenye mioyo ya watu na kuifanya kuwa sugu au kutokupenda tena. Sasa hivi moyo wangu umeingiliwa na harufu mbaya ya wanawake. Nakiri na najuta kwamba sintopenda tena.
Usifanye hivyo Dr. Lucas. Utapenda tena na utampata ambaye anayekupenda zaidi ya yule uliompata mwanzoni. Mbona wanawake ni wengi sana Dr. Lucas? Huyo mmoja tu ndo akufanye hivyo. Na kushauri kama mdogo wako, kaa chini, tulia. Najua ipo siku utampata mwingine tena bora zaidi ya Sharon.
Sijui kwa nini nimefanya hivi. Yaani nimeharibu maisha yangu kirahisi mno. Hivi nilikuwa na akili gani mimi jamani? Yule Abduli sijui aliniloga.
Nimemdharau mume wangu kwa ajili ya Abduli. Mungu wangu. Yule mtoto naye nilikuwa namtesa bure bila sababu yoyote mimi Keti jamani. Kwa nini lakini? Mungu, naomba unisamee basi, unifungulie njia nyingine mimi. Leo hii naenda wapi sasa? Mbona sioni njia Baba wa mbinguni? Niguse basi mwanao. Mbona sielewi nafanya nini sasa? Da, nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Marafiki wote wamenikimbia. Abduli kanitimua. Yani naanzaje mimi maisha sasa hivi jamani, umri huu? Nielekee wapi? Mbona sina njia yoyote, sina direction yoyote mimi. Da, maisha yamekuwa magumu mno mpaka naona dunia chungu. Dunia imenielemea mimi leo. Leo mimi Keti wa kuhangaika hivi mimi? Nilikuwa na maisha mazuri vile, leo natapatapa. Ama kweli hujafa hujaumbika.
Yale maneno ya siku ile ulionipa pale, kwa kweli sikuyategemea. Yaani ulinisema, mimi nilinyamaza tu kwa sababu nilikuona una hasira na sijui yale uliyatoa wapi. Lakini haiko hivyo, haiko hivyo kabisa. Ni kweli nilimwambia baba yako, lakini mimi sikuwa na nia hiyo mwanangu. Mimi nilikuwa na nia nzuri tu ili tukuweke katika mstari ambao uko sawa. Umenielewa? Nikamweleza baba yako tena nikamwambia kwamba nimeshaongea na wewe na utajirekebisha. Ila nilimwambia kwa sababu ule ni baba yako lazima ajue. Lakini na nikashangaa yale maneno yaliyokuja yani ni tofauti na mimi niliyoyaongea. Mimi niliongea tofauti na nilimwambia babako kwa upendo tu. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, unapopatwa na jambo lolote yani ukalisikia, jaribu kwanza kufikiria mara mbili. Kwa sababu unaweza ukafanya mambo makubwa mabaya wakati unayemshutumu hata hakudhamiria hivyo.
Mama pole maskini nimekuwekaje?
Wala usijali.
Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama, karibu.
Asante.
Umpendeza mwenyewe.
Asante. Naona uko jikoni.
Pika pika huko tena si unajua.
Mwenzangu. Huyo Shaka. Yaani nimemshindwa, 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 nimemshindwa na mambo yake.
Aya.
Shaka na mambo.
Anko wangu kafanya nini tena jamani?
Naona dunia nzima wanafahamu mambo yake yalivyokuwa mazito. Labda kasoro sisi tu. Si ana mtoto mwingine? Anaitwa Lisa. Yaani we na yeye labda mmekosana kidogo tu.
Mama, subiri kwanza. Mtoto mwingine na maana tofauti ya Carlos na Sheila.
Manake yule wanaojulikana wengine, wasiojulikana wengine.
Inayoka.
Naona dunia nzima labda kaeneza watoto lakini wengine hawajulikani.
Jamani. Maana mpaka maneno yenyewe ameniisha kuzungumza tena, nimechoka, nimeloa.
Mzee yule naona mapashukuna yeye, mashangingi yeye, mashankupe yeye, wote naona anazaa nao.
Asa mwenyewe anajua kama unafahamu.
Anajua sana, kwani asijue? Mie tena anajua vizuri.
Jamani anko, mbona anko wangu wa mwendo kasi?
Tena mwendo kasi sana. Na huyo aliozaa naye basi ni shoga yangu mpenzi wa karibu, lake langu, langu lake.
We.
Nakwambia nimechoka.
Sasa mbona kama ni hivyo anko ni mchafu sasa? Kama wewe huyo shoga yako wewe na yeye mna mtoto. Na shoga yako tena naye ana mtoto naye. Jamani.
Nakwambia wengine hawajulikani nahisi. Nimemvulia kofia. Nimeshindwa. Tena nimeshindwa kabisa. Simuwezi.
Mi hajawahi kuniambia chochote. Labda kama watoto wake kawaambia. Mimi sijawahi kusikia chochote kile kwamba ana mtoto mwingine. Na hii habari ya kuficha ficha watoto hii ndio mpaka wanakuja wanaoana ndugu.
Ndio hayo hayo, kwani mtu mwenye tabia yake unafikiri anaacha? Hiyo ndo tabia yake.
Makubwa jongo. Nimetahayari, nimeloa, sijawahi kuambiwa mie.
Basi ndio hivyo mwenzangu.
Halafu mimi ni mama yako Irene.
Mimi nimepitia mengi, yaani nikikuhadisia ambayo nimepitia mimi, utalia hapa, sijui utalia kiasi gani. Na wakati nakuonya, huwa nakuonya kwa sababu najua hapo ulipo nilishapapitia. Umenielewa? Najua yani. Kwa hiyo usinione mimi ni mbaya. Kumbuka na mimi ni mwanamke na ninakuonea huruma. Kesho na kesho kutwa wewe ukiharibika wa kulaumiwa ni mimi, kwamba yule mama yao hakuwalea vizuri, au angekuwepo mama yao ndo angewalea vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana mimi najitahidi niwaweke kwenye, nikuweke haswa wewe kwenye mstari unaonyoka. Gavin naye akae awe mtoto mzuri, hata kesho na kesho kutwa watu waone kwamba yule mama amejitahidi kuwalea wale watoto. Lakini sasa wewe mwanangu unafikia unanisema kweli kiasi kile? Kiasi kile kweli Irene? Eh? Ukunifanyia, yani ukunitendea haki mwanangu. Kweli, ukunitendea haki.
Tusamehe mama.
Ah, mwanangu.
Haitajirudia tena.
Ah, basi usilie. Basi. Imeisha sawa mwanangu?
Ndio mama.
Sasa vitu vyote vilivyonyanyasa katika kipindi cha miaka 25, kwenda kukaa kule polini, kulilimia lile jitu la ajabu ajabu kule, kurudi hapa kuteseka, kukaa na kina Morgan huko, kuna sehemu nilikwenda kuomba kazi nikanyanyaswa, nikafukuzwa bure, nikamwambia hamna kazi. Lakini faraja yangu ya kwanza ilikuwa kukuona wewe mke wangu, nikaukuta vile vile, pamoja na mabadiliko mengi hapa. Kuna viongozi waadilifu wote wamekimbia, wameshakufa, wanamuziki nilikuwa na wazee wote wamekufa, lakini faraja yangu ikawa wewe. Sasa jana tena umeniumiza tena mke wangu, sikulala kabisa mpaka leo asubuhi. Kwenda kukuta tena kumbe umezaa na mtu ambaye mimi namfahamu, mtu ambaye alikuwa rafiki yangu. Hivyo hii sura yangu mi yombo yangu nitaiweka wapi kweli?
Sikiliza Yomba Yomba, tusilumbane hapa bure kuwapa watu faida. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka mimi niishi vipi? Au mimi kosa langu ni nini? Kwani yule wewe alikuwa ndugu yako? Kama ingekuwa ni ndugu yako nilikuwa na kosa la kujibu kwamba kwa nini nimetembea na shemeji yangu. Sasa mimi kosa langu liko wapi mpaka unataka kuniweka roho juu namna hiyo?
Unajua Melissa, maisha yanaendelea na maisha ni kila siku, leo na kesho. Unajiuliza tu hivyo, ukutana na Shaka Zulu unaongea naye atakuwaje, utajisikiaje kwamba na huyu bwana tumechangia tu kwa mke wetu mmoja. Kuna kitu kinauma tu kile. Unajua mke au mapenzi ni ya mtu mmoja mama, eh? Ni hicho tu, lakini sio, hamna kingine, eh?
Kwa maana hiyo sasa hivyo vitu wewe ndio unavifanya na unavijua wewe.
Lakini mbona nipa dhambi kubwa
Utakutana vipi na mtu alafu tena eti roho ikwambie kwamba huyu sijui rafiki wa ndugu yangu? Inawezekana kweli jamani? Au unataka kunipa mimi huo mzigo nionekane mimi nimekosea?
kwamba unataka kusema hakipo hicho kitu? Kwamba huyu bwana niko naye hapa lakini mke wake nimezaa naye mimi, hakipo. Binadamu yote anachuka, anafikiri kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe unataka kunivisha mimi sasa sijui ni malaika au sijui unataka kunivisha kitu gani, mimi hata sielewi.
Eh?
Nimeshakwambia kama lilikuwa ni kosa usimlaumu yule bwana wala wewe usimlaumu mimi. Jamani miaka 30 sijui na ngapi sio midogo.
Sawa, sawa mke wangu.
Wewe ulikuwa unataka mimi niishi vipi? Wewe unadhania mimi jiwe?
Ni roho tukuuma mama. Lakini bwana mimi simlaumu, ila nasema sasa hivi natoa lipizo hapa. Yule tena mimi urafiki kwake umekwisha. Hamna urafiki tena. Urafiki wa mtu ambaye amekuja kushare na mke wangu, hamna urafiki tena kuanzia sasa. Tutaendelea kusalimiana tu kwa sababu labda itabidi mtoto, lakini kwa kweli sina tena urafiki.
Sasa wewe hauna naye urafiki na mimi pia nilishaacha naye urafiki vile vile. Na ni muda mrefu tu, isipokuwa kwa sababu tuna mtoto. Hiyo inajulikana dunia nzima, mtu kishazaa naye. Kama wote mko hai, mtoto ndio huwa anakuja kuwaunganisha. Kwa sababu huyu binti yake mimi niko naye, kesho na kesho kutwa amepata mchumba, hatakuja hapa.
Una hakika hamna urafiki tena?
Au mimi.
Una hakika kweli Melissa?
Yaani hiyo sasa wewe ndio utafanya uchunguzi unavyojua wewe, lakini mimi ndio nakwambia kutoka moyoni mwangu.
Habari yako?
Salama.
Habari yako?
Salama.
Wewe ndio Mr. Chalaza?
Ya, ndo mimi.
Sisi ni maafisa wa jeshi la polisi. Tunatokea kituo cha kati, naitwa Afande Dennis.
Naitwa Afande Jose. Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi, unahitajika kituoni.
Eh?
Kuanzia hivi sasa unahitajika kituoni.
Unahitajika.
Kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo, utakwenda kulijua huko kituoni. Fanya haraka tuondoke.
Tunaweza tukazungumza labda hapa hapa Samahani, lakini sio kwamba nawalazimisha.
Hakuna mazungumzo. Kama kuna lolote la kuzungumza utakwenda kuzungumza kituoni, sio hapa.
Okay.
Okay, kwa sasa hivi fanya haraka tuondoke.
Sawa. Hapana. Unajua si kwamba napinga maamuzi yenu, hapana.
Tuzungumze basi.
Unasemaje?
Unajua sisi binadamu tuweze tukamaliza tu hata hapa. Unajua kitu kidogo, alafu unajua tena nipo mimi kazini. Nafahamu na nyinyi mpo kazini. Shika basi kwanza hili daftari.
Unataka kuzungumza kitu gani?
Wewe shika tu kwanza.
Sasa sikiliza, sisi tupo kazini na tumeagizwa kukuchukua wewe.
Ni kweli.
Kama una lolote la kuongea utaenda kuongea kituoni. Au sisi hatuhusu.
Ni kweli, ni kweli.
Haya, fanya haraka tuondoke.
Kwako.
Fanya haraka tuondoke, okoa muda.
Okoa muda, fanya haraka.
Basi sawa, basi sasa. Haja soda basi kidogo.
Hara unatuchelewesha, okoa muda tuondoke.
Hebu sikiliza, sikiliza wewe.
Hapana, sio kwenye kucheleweshana yani.
Sikiliza.
Walau tu.
Sikiliza.
Ndio.
Hatujaja kupoteza muda wala kunywa vinywaji vyako. Fanya haraka tuondoke. Afande, hebu chukua huyu. Umezoea kuchezea watoto wa watu, si ndio?
Yaani watoto wa watu yani.
Sasa twende ukachezewe na wewe.
Fanya haraka tuondoke.
Funga bwana tuondoke hapa, tuna muda.
Basi sawa, ngoja nifunge. Nifunge. Kufuli, kufuli. Niache kufuli.
Sasa hili jambo lina matatizo gani hili?
Haraka.
Hebu fanya haraka wewe.
Hamna shida. Hamna shida. Afande mkono.
Mkono umefanyaje? Funga geti hapo.
Mkono.
Fanya haraka.
Hebu leta hiyo kufuli, afande funga hilo geti.
Ngoja kidogo.
Wewe, hebu tulia. Funga hilo geti afande. Kaa hapo. Tulia hapo.
Naweza kupiga simu.
Utakwenda kupiga kituoni. Weka simu kituoni.
Nataka niwasiliane na
Nimesema hivi, utakwenda kupiga simu kituoni.
Twende.
Haya, twende, ondoka.
Haraka.
tatizo jamani, mtu jamani, mbona hivyo sasa?
Twende. Hebu twende.
Natembea haina shida, natembea mwenyewe.
Wewe. Hebu twende.
Natembea mwenyewe haina shida.
Wewe, unaleta ubishi eh? Unaleta ubishi.
Tunazalishana jamani.
Hebu twende.
Tunazalishana.
Nakutia pingu.
Tunazalishana.
Unatoka, unajua matatizo ambayo tunayo hapa katika familia. Unajua kama mume wa dadako haonekani.
Sasa my revenge is done.
Mhm.
Mtoto Diana.
Unaye.
Ila kikubwa zaidi kilichonipitisha ni kwamba kuna taarifa nataka nikupe na nikuondoe hofu ili na wewe uwe na amani.
Mume wangu kapatikana?
Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili,